Katika Bunge la 11 mkutano wa tatu kipindi cha maswali na majibu, mbunge wa viti maalum Mariam Kisangi anazungumzia namna ambavyo makato yasiyo ya lazima yanadhoofisha ustawi wa wavuvi hususani katika ukanda wa Bahari ya Hindi.
Wanachajiwa leseni za uvuvi kila wanapotoka sehemu moja kwenda nyingine. Je, serikali ina utaratibu gani wa kuondoshea wananchi kero hiyo ya kulipia leseni za uvuvi kwa kila wanapoenda kuvua?
Jambo hili linahusisha wizara zaidi ya moja. Sisi Wizara ya Kilimo tumeandaa waraka ambao tunategemea tutakaa pamoja na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na wa fedha, na tunategemea jambo hili lipate ratiba hapa hapa kabla ya Wizara ya Fedha kutable finance bill.
Mkoani Tabora, wananchi walilipia uchimbaji wa visima virefu kufuatia utafiti ambao ulionyesha maji yatapatikana, lakini mpaka sasa hakuna visima vinavyotoa maji. Wizara ya Maji na Umwagiliaji ikatakiwa kutoa maelezo.
Kwa sababu serikali ilifanya research. Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia yule mtu aliyefanya research na kutupotosha sisi wananchi pamoja na mradi tuchimbe visima virefu wakati hakuna maji, serikali ilimchukulia hatua gani?
Bado tunakwenda kwa kubahatisha. Unaweza wakapima wakakuta kwamba maji yapo, lakini wanakwenda kupima wanakuta maji hakuna. Lakini ameuliza vile vile kwamba huyu mtu anachukuliwa hatua gani? Huu ni utafiti ulifanyika na kwa bahati mbaya kwamba maji yale hayakupatikana, na kimikataba, kwa sababu tunakwenda kwenye tunafanya kazi kwa kutumia mikataba. Kama hatukuweka kifungu kwenye mkataba kwamba kama hutakosa maji tutakuchukulia hatua fulani, basi huwezi kuchukua adhabu yoyote.
Eneo mengi ambayo watu wameahidiwa visima yatakuwa ni ya kubahatisha. Hebu tuelezee kidogo hapo kwenye huo utafiti wa visima.
Hata hivyo, serikali ikaenda mbali zaidi na kubainisha mkakati utakaoondoa mwanya wa kupata hasara kutokana na miradi ya uchimbaji wa visima.
Kwamba tulivyoanza huu mradi wa vijiji 10, aliyekuwa anafanya utafiti alikuwa ni mhandisi mshauri na aliyekuwa anachimba kisima alikuwa ni mkandarasi. Sasa tumeunganisha kwamba mkandarasi atapewa mkataba utakaofanya kazi zote za kufanya utafiti na kuchimba. Kwa hiyo akikosa maji sasa itakuwa ni gharama kwake.
Bunge limeendelea na shughuli zake kwa kujadili hoja za serikali, ambapo siku ya leo mjadala unahusu maombi ya kujadiliwa na kupitishwa kwa makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/2017 kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Emmanuel Shalali, Star TV.